بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala za sunna, na leo tutazungumza kuhusu salatu at-tauba, sala ya tauba, yani sunna ya sala ya tauba. Ndugu zangu Waislamu, hii sala ya tauba inaitwa vile vile salatu al-istighfar, sala ya kutaka kupata msamaha kwa Allah. Sala hii ni rak'atani kasairi as-sunan al-mawhuda, ni raka mbili kama sala za sunna zote tulizozizoea. Yuaddihima almar'u fi lailihi au naharihi, anaweza akaitekeleza mtu katika wakati wa usiku au hata wakati wa mchana. Baada an taraba innama au ahdatha dhanba, baada an iqtarafa ithman, baada ya kuingia katika makosa, au hadatha dhanban, au akazua dhambi, uzushi katika dini. Anapaswa yastaghfirullaha aqibahuma, amwombe Allah mtukufu msamaha mwishoni. Wal aslu fi hadhihi sala, na asli ya sala hii imethibiti au kilichothibiti kwa an Abi Bakr, kutoka kwa Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu annahu qal, kwamba yeye alisema siku moja, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mimi mjumbe wa Allah mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma min abdin yudhnibu dhanban, hakuna mja wowote yule atakayefanya madhambi, fayuhsinu at-tuhura, akatekeleza kwa kutia udhu vizuri, thumma yaqumu fayusalli rak'atayn, kisha akasimama ili atekeleze kusali rakaa mbili, thumma yastaghfirullah, kisha akaendelea na kumwomba Allah msamaha, illa ghafara Allahu lahu, illa Allah atamsamehe mja huyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo ilivyothibiti. Kisha akaendelea na kutaja aya hii, walladhina, na wale ambao, idha faalu, pindi wanapofanya, fahishatan, maovu na machafu, au dhalamu anfusahum, au kuzidhulumu nafsi zao, basi kinachofanyika na hichi, dhakaru llaha, humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, hapo hapo wakamwomba msamaha kwa Mola wao, na nani mwenye kusamehe isipokuwa Allah mtukufu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio sala ya tauba, rakaa mbili, na utaisali mchana au usiku baada ya kuingia katika makosa na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na tauba. Wallahu ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.